Niambie.
Kama kawaida.
Kama kawaida mambo vipi?
Ukaja kabisa kwa mzuka wako, una jambo la kusema. Hebu tuambie hilo jambo.
Mimi nasema mashabiki wenzangu wengi wamesikitika kucheza leo. Kwa sababu jua siku zote mshabiki anataka raha. Na mimi nawaambia mashabiki wenzangu mpira siku zote unachezwa pale uwanjani. Ruvu nao ni watu na wao wamekuja ili na wao wapate nini? Matokeo. Unajua kuna mshabiki mwingine akili zake inamtuma nyumbani, akija huko kutoka huko leo Yanga anashinda tu. Sasa mpira upo hivyo. Mpira siku zote na matokeo haya matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Hata Ruvu pia alikuwa anataka mfunge Yanga, lakini haijatokea hivyo. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, tumetengeneza nafasi moja tumeitumia, angalau wamejifunga wenyewe, lakini pointi zimekuja kwetu sisi. Jana ilikuwa zimebaki pointi 3, leo zimeongezeka 3, kwa hiyo zimekuwa 6. Kwa hiyo tuna focus mechi za mbele ambazo zinazokuja.
Kwa spidi ambayo unaenda nayo hivi sasa, unadhani Simba wanaweza wakafanya namna nyie mkashindwa kufanya vizuri wakawakuta?
Mimi naangalia mechi zangu, mimi siangalii mechi za Simba.
Huwezi kufanya jambo bila kumwangalia mpinzani wako.
Mimi naangalia mechi zangu mimi. Nikishinda mechi zote Yanga Afrika bingwa. Yeye akishinda mechi zote anakuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi simuangalii sana yeye, mimi yeye anihusu. Yeye ndo ananiangalia sana mimi. Nitafanya nini? Na mechi ya leo umeona mechi ya leo yeye ndo alikuwa ananiangalia mimi sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikamwangalia kwa sababu mimi nipo juu nasikia baridi. Kwanza sasa hivi kipindi cha mvua hichi, baridi kali sana. Kwa hiyo nipo kule juu nasikia baridi.
Na aje na dela lake tutamweka.
Kwa namna unavyoitazama Yanga, spidi hii ya ushindi wa kila mara, unadhani itaendelea kudumu mpaka mwisho wa msimu?
Itaendelea kudumu mpaka mwisho wa msimu kwa sababu mechi zilikuwa zimebaki mechi 8 ili Yanga tangazo bingwa. Kwa hiyo nimeshatoa moja na Ruvu. Namsubiri Namungo tarehe 4 mwezi wa pili, namsubiri Namungo hapa hapa. Na uhakika nitamfunga tu hapa hapa.
Faida ya kuchezea nyumbani pia inaweza kuwa sababu ya Yanga kufanya vizuri katika msimu huu wa mwisho mwisho.
Mzunguko wa pili tumecheza mechi nyingi sana ugenini away. Tumecheza mechi nyingi sana away. Kwa hiyo tumepata faida ya mzunguko wa pili kucheza mechi nyingi kwa Mkapa. Mimi naambia mashabiki wenzangu goli ni goli. Hata ukipata goli 7 bila pointi 3.
Tatu.
1 bila pointi 3.
Tunaangalia pointi tu.
Kwa hiyo tuna focus mechi za mbele.
Wahesabu magoli, si tunahesabu point.
Kuna namna ambavyo umeona wachezaji ambao sajili mpya mpaka sasa anayecheza sana ni Musonda, lakini pia muunganiko wa kikosi kizima unavyokiona na Mudathir Yahya ambao wameingia sasa hivi katika raundi ya pili hii na wamekuta kikosi kinaendelea.
Wapeleke salamu.
Unavyotazama mwenendo wao kwa kuangalia, kwa wewe kama mshabiki, maoni yako kwao, pengine unadhani wanaweza ongeza chachu kubwa zaidi kwenye soko, kwenye kikosi?
Kwanza Mudathir Yahya ni dhahabu ambayo Azam walioitupa.
Alafu yule ni mbwa ambaye hafugiki.
Mudathir Yahya ni dhahabu ambayo Azam walioitupa. Kwa hiyo sisi tumeenda tumeichukua, tumeifutafuta, imekuja Jangwani, umeona kama hivi anavyotufanyia kazi. Huwezi amini yule kama alikaa miezi 3 nje bila ya kucheza mpira, kwa kufanya mazoezi, tumeona Mudathir yule. Sasa hivi tuna, kama naambia mashabiki wenzangu, siku zote mchezaji akiwa mpya kwenye mfumo hawezi kuingia haraka haraka, anaingia taratibu taratibu. Kwa hiyo huyu nani Musonda, baadhi wanapiga kelele, Musonda si nini? Kama mimi naambia mchezaji siku zote, shabiki wenzangu baadhi walimkataa Lomalisa kipindi anakuja. Lomalisa, yani sisi Watanzania wengi 100% wanataka mchezaji akija awe kama Fiston Mayele. Mechi ya kwanza kawaka. Yaani ndio Tanzania sisi tulivyo. Yaani wengi sana tunataka mtu anapokuja tu hawa kesa mpira upo hivyo. Lazima anakula anapotoka kuna mfumo mwingine. Hapa anapokuja anakuta mfumo mwingine mpya. Kwa hiyo mfumo mpya mpaka yeye aingie inakuwa kazi kidogo. Mimi nawaambia mashabiki wenzangu tumpe muda Kenneth Musonda. Zambia akatoka na goli 10 huko. Kwa hiyo huwezi jua hapa baadaye atakuja kuwa yupo vipi. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki wenzangu tumpe muda, tuangalie mechi za mbele. Simba ndio inabidi watuangalie sisi. So sisi tuangalie wao.
Pamoja sana.
Asante.